Ni jambo la faraja kwangu kuungana nanyi katika hafla hii maalum yenye lengo la kuwakutanisha pamoja na kuwaunga mkono watu wenye ulemavu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo imeelezwa, kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tunategemea kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutoa sadaka hii ya iftari ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Umi Hamis Derianga, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kwa kushirikiana na wenzake pamoja na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nasema asanteni sana na hongereni sana, tunashukuru sana. Aidha, hatua hii ya leo imeakisi mafundisho ya Mola wetu mtukufu ambaye ametutaka tufanye matendo mema yanayomridhisha yeye, ikiwemo kutoa kwa vile tulivyobarikiwa na kuwasaidia masikini, mafukara na watu wenye mahitaji maalum, jamaa, mayatima, wajane na kutoa kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awazidishie neema kwa wale wote ambao wametoa iftari hii pamoja na baraka tele kwa siku zijazo. Napenda kutoa wito kwa taasisi mbalimbali na wengine wote ambao wana uwezo kuunga mkono juhudi hizi ili ziwe endelevu na tuweze kuwafikia watu wengi zaidi wenye uhitaji wa kufanya hivyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa kama walivyo wengine. Katika kulifikia hilo, serikali imeifuta sheria namba 9 ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2006 na kutunga sheria mpya ya watu wenye ulemavu namba 8 ya mwaka 2022 ambayo imeweka misingi imara ya kuwalinda na kuwaendeleza watu wenye ulemavu hapa nchini. Kadhalika, serikali imeanzisha mabaraza ya wilaya ya watu wenye ulemavu katika wilaya zote kwa lengo la kuhakikisha watu wenye ulemavu wanatambulika na kujumuishwa katika sera, sheria, mipango na programu mbalimbali za maendeleo. Serikali imefanikiwa kujenga skuli nyingi hapa nchini ikijumuisha skuli mbili za dakhalia za watu wenye ulemavu ili kuhakikisha tunaboresha ustawi wa watu wenye ulemavu katika kujiendeleza kielimu.
Ambayo hili tunalolifanya leo ni agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwamba tuwajali, tuwathamini, tuwapende na tuwatafutie mahitaji yao kwa njia za halali watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Ummy na taasisi yako umetekeleza agizo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hili ndio agizo la serikali, na Mheshimiwa Rais Mwinyi mara zote anatusisitiza tuhakikishe watu wenye ulemavu wanapata mahitaji yao muhimu. Kumeibuka udhalilishaji mkubwa, hivyo nawaomba sana wazazi wenzangu, tunaowalea watoto wetu wenye ulemavu, lakini sio watoto tu, hata watu wazima wenzetu wenye ulemavu wanakumbana na kadhia hii. Nawaomba sana tuwe makini katika kuhakikisha tunalinda maisha yao, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa wepesi.
Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshangaza watu wengi. Iko hospitali ya wilaya kadhaa, ukiiona na vifaa na vitu vilivyowekwa mle ndani unasema ha, hii ni wilaya tu hii, mbona sasa kama hospitali ya kimataifa ina kila kitu. Kwenye mambo ya maji amefanya, mambo ya elimu ndio hayo, maskuli ya ghorofa tumeyaona, lakini mimi nimevutiwa na kufurahi zaidi shule zetu za mjumuisho hizi mbili, moja ya Unguja na Pemba. Amefanya kazi kubwa na nzuri sana, tumpongeze Mheshimiwa Rais.
TFED imejikita katika kuwajengea watu wenye ulemavu uwezo, kufanya tafiti na kuhifadhi data zinazohusu watu wenye ulemavu kwa kuangalia utu, uwezo na ubunifu. Tumeendelea kuwagusa watu wenye ulemavu katika nyanja mbalimbali. Lakini pia tunatambua Na kuthamini juhudi za serikali chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha watu wenye ulemavu.